Wiki hii katika Kupatana.
Nini ilifanyika between you na Faith?
Okay, Faith alikuwa best yangu kutoka campus.
She was just like a sister to me.
Akakuwa anakaa tu kwa nyumba, she depends on me on everything.
Tuliongea, akasema ata provide, she'll be there for me.
Na mbona ulibeba vitu zake? Na mbona hukumshow?
Hadi panty, surely.
Ah. Ukabeba zote.
The show that you're watching is about real people who have made real mistakes and whom it has taken them a lot of courage to expose themselves and their issues on TV. Please, and I ask of you, please, let us not troll them on social media. Instead, let us learn from their mistakes. Because today it is them. Tomorrow it could be me. The day after tomorrow, it could be you. Remember, this is not a reenacted or a scripted show. This is a real show. This is Kupatana Show.
Ladies and gentlemen, straight into the show. This is Kupatana. Please allow me to invite the lady who is in the middle of the mix, in the middle of the soup, in the middle of the utamu, of the store. Let's invite Marianne on the show. Marianne, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Thank you.
Sasa, please have a seat.
Asante.
Hizo ni kama zako kwa nyumba? Najua ni high class. Wewe, stop. So Marianne, how are you?
I'm good.
What do you do for a living?
I work at a parlor.
A nail parlor.
Yeah. Yeah.
Oh, so my nails, do they qualify?
Yeah.
They are neat, eh?
Yeah.
Stop. Sipendi ukiniambia ukweli. Now, Marianne, now what we do on Kupatana Show. First of all, say hi to Brenda Jones. Say hi to Brenda Jones. Just wave at her.
Hi.
Asante sana. Now, what we do on Kupatana Show basically is helping two people who are friends or were dating or whichever case come back to become who they were before. That is what we do. Basically, it's a free space for reconciliation and both of you hearing each other out, and whether you guys forgive each other or not, it's not really up to us. It's your own personal decision. Now, you approached us, probably you and your roommate, of which roommate is also bestie, BFF.
Ufune kisiwacha kuongea kizungu mingi hata siku understand.
Okay, sawa basi. Because wase wa nail power la siongea hivyo.
Sijui hizo ni gani, wewe ongea lugha nitaelewa.
Wewe umeenda nail parlor, hebu makucha yako.
Niko na acrylics.
Na makucha hapo zinakaa ni kama wembe. Wewe weka huko. Rudisha ndani ya stew. Now, Marianne, straight to the story of the day. What happened between, what's the name of your friend?
Faith.
Faith.
Yeah.
Nini ilifanyika between you na Faith?
Okay, Faith alikuwa best yangu kutoka campus.
To campus.
Yeah.
Hizo ni miaka kama ngapi?
4 years back.
4 years back.
Yeah. So wakati tulimaliza shule tukaenda hustle, but ye ukapata she's somehow, as in hana hiyo luck ya kupata job vile. So wakati alikuja akaacha job yake ya kwanza, as in sijui alisakiwa ama kitu kaa hiyo, akakuwa anakaa tu kwa nyumba, she depends on me on everything. Hata chumvi ya 10 bob haezi enda kununua.
What? Okay.
Yeah, so like mi nikafeel siwezi lisha dem.
Before Faith lose job, mlikuwa mna contribute 50-50 ama bado wewe ulikuwa unashughulikia vitu
Tulikuwa tunatoa 50-50 kila kitu, yeah.
50-50? Na Faith alikuwa na show any interest of kutafuta job?
Okay, most of the time nikitoka nikienda kupiga hustle nilikuwanga namwacha kama ako tu, ako maybe kwa TV, kwa simu amelala, jioni nikirudi ako tu. So like wakati nilikuwa nakuja nampata akiwa hivyo, so mi nilikuja tukaacha kuongea sana na nikaacha kumuuliza kama anatafuta kazi. So I never wanted to know anything.
Ulikuwa unapata amefanya house chores kama ku clean hao, kuosha vyombo.
Yeah, alikuwa anafanya hizo.
Hiyo alikuwa anafanya.
Yeah.
Kupika alikuwa anasaidia kupika.
Yeah.
Don't you feel ni kama pia alikuwa anatry kusaidia if I get job?
Aje sasa?
Because mimi na feel kama ni selfish pia.
Si hivyo, but
Ebu let's talk. Let's talk, girls. Let's have a conversation, girlfriend. Eh?
uko like utatokaje kazi Ukuje upate demu mwenzako ako kwa nyumba, ajaenda mahali popote, yako tu. Wewe ndio unaenda unapiga hustle, unanunua chumvi, unanunua kila kitu kwa nyumba.
But is friendship based on that, Mary?
Ah, friendship wakati wa pesa hakuna.
So lazima friendship.
Enda ukapige hustle.
Mimi nilifikiria ni relationship ya machali na dem. So pia friendship ya madem lazima kuwa na do.
Yeah, siwezi lisha demu.
Let's say when uko kwa hii situation, Brenda, I'm about to come to you. What if, let's say, let's flip the script. Wewe ndio Faith. Leo waseme watu hawataki kutengeneza makucha anymore, so you don't have a job anymore. Probably I was your boss and I decided to close my nail parlor. You're the one with no job, but Faith is working. How would you feel? Ukuje upate.
Okay, ningefeel vibaya. Na nilijiweka kwa hiyo situation na nikafeel vibaya. So mi kama ingenifikia to that extent, ningeenda tuseme nijaribu kupiga hustle yote, hata kama mi ndo nitajiandika kuuza fruits, kuuza jugu. There are so many job opportunities mtu anaweza fanya. So ni kukaa tu chini ananiambia, "Miriam, nisaidie maybe na punch niende nikanunue fruits ama cans, nianzishe kabiz kangu, at least unapata naweza nunua chumvi."
Na mbona ulibeba vitu zake? Na mbona hukumshow? Mbona ulimsurprise?
Nilikuwa na pride mingi, sikuwa nataka kuongea na yeye.
Ulikuwa na pride. Basi sasa hata mpaka vitu zake sasa mama ilikuwa yeye avae nini? So at that time you didn't care. Ukabeba mpaka nguo zake. So wewe una okay, ulimrudisha nguo zake baadaye.
Niko nazo.
Uko nazo mpaka saa hii, umekaa nazo kwa show backstage. Sasa wewe unafikiria Faith anavaa? No, seriously Miriam, unafikiria Faith anavaa nini time yote? We, Brenda, please, these are your girls.
These are my girls.
Wali alibeba mpaka sasa hajamrudishia.
Miriam, hebu describe friendship kwako ni nini?
Yes.
Kukaa na mtu vizuri, kusaidiana wakati ako na shida, kushare the love.
No, just in your own words too.
Yeah.
Aya, tushikilie tu hapo, eh? Because mimi niko hapa na Brenda ni kumake sure tumege both sides of the story. Tujue kaa your friend atakusamea ama sasa amecatch, maybe alipata jobo. Let's just wait. So, ladies and gentlemen, I think of course as we always do on the show, we must get the other side of the story about what is going on. So, ladies and gentlemen, gallery, Mr. Director, please play me the clip. Asante sana.
Okay, naitwa Faith. I'm a business lady na nimetoka Macha. When I was in campus, I had actually different friends and I had this one best friend of mine. Alikuwa anaitwa Miriam. We were so close, like, yeah, she was just like a sister to me. So, okay, after school sasa alikuja akafanikiwa akapata job mbele yangu. So tukaongea, akanitafutia job, nikaenda, ikaisha. So ukapata like ni yeye sasa anakuwa na provide kwa nyumba, like yeye ndo ananunua kila kitu, yeye ndo analipa rent, because by then nilikuwa sasa like sina job, sina any source of income. I was actually trying because nilikuwa natafuta job each and every other day, just kutoka kwa nyumba kila siku naenda kutafuta job. So yes, tuliongea, akasema ata provide, she'll be there for me just like I was there for her when we were in school. Then things zikatana kukuwa umetoka kutafuta job, alafu sa si definitely nimechoka, nataka kukula, nahisi njaa, nataka kupumzika in a way. Then nafika, there's no one in the house. Actually nyumba haina kitu yoyote, hadi like hata anything yangu hakuna, hata nguo and everything. So at least neighbor akakuwa hapo karibu. Hiyo night nilikuwa najua at least nitapata, yeah, nikapata place ya kulala. Then how about the other days? It was really hard for me. So nikaamka, nikatoka tu. I just moved out and nikatembea. I didn't know where I was going actually. I didn't even know whom to call, mwenye nitamuita. Like aliniacha in a position whereby I was really desperate. I have nowhere to sleep. I have no clothes.
I have no one to rely on. Like, she blocked me, so I didn't have any way ya kuongea na yeye in any way. I was just there, desperate. I didn't have anyone. Like, I didn't have even anything. You can imagine. It was really hard. It was really tough.
Huh?
Utajitawala kwangu. Tuonane after break.
After the break.
Oh, hey there. Yes, I'm Edith Kimani, but forget about me. I really want to know about you.
The African story is our story told by us, as told by us.
Where do you come from?
I can't just insert myself into Africa and feel African. Oh my God, I feel African.
Why is it not happening?
How committed are we as Kenyans in different spheres?
Where is the problem with youth unemployment?
Most of these jobs are on connection basis.
What do you guys do there? What's happening? What's kicking? What's not happening?
Every single second, you have a baby being born in Africa.
Excuse me? So let's do this, guys. Let's talk to each other. Tuongeleshane manze, you, me, everybody in between, because right here is where we get to do it. Because this is a safe space, the 77%, home of Africa's youth. Yes, youth.
Akakuwa anakaa tu kwa nyumba, she depends on me on everything.
Tuliongea, akasema ata provide, she'll be there for me.
Ladies and gentlemen, Brenda, allow me to invite the one and only Faith. Sasa, kwaje?
Wow. Wow.
Karibu.
Asante.
Unataka kunisalimia? Mejama, eh?
Siwezi sema nimejaa vile, but the situation alinipitisha through, it wasn't easy for me. Yeah.
So Faith, let me ask, eh?
Yes.
Hii pain yako ina sound kama ina come from a point of whereby kuna time uli come through for Miriam.
Yeah.
Na huku expect, uli expect the next time atafeel kama she's not in a position to sustain, atakumbuka the times you've been there for her.
Yeah.
What was that time?
That was back then when we were in school.
Campo.
Okay. Yeah. There were times like she was actually really gonna find she's really down, and I was always there for her. At times she was too down, like and hata financially everything, and I was actually there for her. So for her keeping me for 2 months and that like inakaa ni kama burden to her, really sikuona kama inaweza kuwa to that, yani inaweza fika to that point. Why? Because I was there for her for 4 years. You can imagine that.
So let me ask, eh?
Yes.
Because nimemuuliza before come. Hiyo time of course ungebaki home. Ulikuwa unafanya house chores? Like kuosha vyombo, kuosha hao, like kutoka job unapata hao iko safi at least.
Yeah.
At least BFF ama bestie aone si ati nilikuwa tu nakaa the whole day niki watch TV.
Yeah.
You used to do some of those things.
Of course, it's our house. That's how I used to call it. It's ours. So we have to take care of everything in the house. So if you told me ndo niko around, then I should do all those things. I should cook, I should wash the utensils, I should wash the house before she comes. Because it's ours.
So it was your heaven. It was babes ini pale, ini kingdom yetu.
Yeah.
So ni hivi mimi nafanya hivi, unafanya hivi.
Yeah.
Now kuna nini, actually let me ask Miriam. Unasema una point huko sure kama anaenda kutafuta job ama atafuti job. Ile job yake iliisha alikushow?
Okay, wakati iliisha aliniambia, "Miriam, leo nilikuwa na siku mbaya." Nikamuuliza nini mbaya, akaniambia job imeisha. Nikamuuliza nini mbaya, akaniambia tuache tu hiyo story juu sitaki kumbuka. Then akaanza kulia. Sasa nikajaribu kumuuliza the following day, ukapata hataki kunieleza what happened.
Atakuguza hiyo story kabisa.
Yeah.
Faith, uko willing ku at least for now, at least ndo pia yaanze ku understand. Nini ili happen job? Were you harassed?
Ilikuja ikaisha. Like Company yenyewe ndo ilienda chini. So ukapata like sasa hakuna otherwise they'll have to toa some, yeah.
To lay off some guys.
So and I was among the number yenye walikuwa sawa watoke job, kubaki watu few. So sikuwa na otherwise, yeah, tukatoka wenye tulikuwa tunafaa kutoka. Nikabaki niko jobless. Yeah, I don't have any source of income and it was really tough.
So was that early support for how long?
Just 2 months.
2 months.
Yeah.
Was just 2 months. It was just 2 months.
Yeah.
Hii point ana feel kama, cause vile unless correct me if I'm wrong, Miriam, una feel kama haukuona ile hakuwa na ile zeal ya kutafuta job tena.
Okay, mimi nikitoka niende job asubuhi nilikuwa namwacha sana, napata sijui kama ako interested kupata job juu hata wakati tulikuwa tunakaa pamoja conversations ukapata zimeanza kwenda low, hatuongei sana, ni umeshindaje, poa, tunakula, tunalala.
Faith, is it true?
Yes.
Were you going through a period of morale imeisha, a period of you just low, and did you share that with your friend?
Have you ever searched for a job, no party?
Yeah, I've been there.
You know how the feeling is.
Yes, I have. That's why nimekuuliza.
Yeah.
Ilikuwa phase tu yenyewe roho, yani unasikia tu because yuko na hiyo time. Were you going through that?
Of course you have to. Umeenda umetoka every morning unatoka unaenda kutafuta job, you ain't getting any. Inabidi unarudi kwa ile nyumba. So remember in this period you're using the little that you have been saving. What? For the nini transport means and everything. So you're using the little that you have. Na ndo unaenda kutafuta job nayo. Accounts zikakuja zikafika chini in a way. So ndo maana akakuwa na provide everything kwa nyumba. So siku expect afike mahali afeel ni kama like amechoka na mimi.
Hi, Faith. How are you?
I'm good.
So I have a question.
Yes.
When you say just 2 months, don't you feel like that's a whole lot for someone to support you? Be bearing in mind she's not family, but your 2 months, ikifika place mpaka msee ana move out na vitu zako, I believe ilikuwa such a burden for her.
Yeah.
So why would you say just 2 months? Do you not appreciate that ka 2 months, as you call it, that ka period? Do you not appreciate that? Don't you feel she did her best?
I really appreciate that Ali take care of me for just 2 months.
Why are you saying just? Niko hapo kwa hiyo just.
Because I was there for her for 4 good years. Yeah, she used to stay at my place.
Okay.
Yeah.
Oh, she used to stay at your place.
Yes.
So now, okay. Oh, now, okay. I didn't know that.
Yeah.
Now I get it. Okay.
Yeah.
Oh, so kuna time alistay
That is in campus life.
that was in campus.
Yes. Hatukuwa ishi hostels.
So ulikuwa unamhost
Yes.
for how long?
4 good years.
4 good years.
Yeah.
Now I understand the just. I understand the just.
Okay. That's why I said I also get the just now. I get the just as well.
Now, Miriam, I'm coming back to you. Mama, 4 years, then 2 months.
Ngoja, within those 4 years nilikuwa na contribute na tulikuwa shule. Alikuwa na expect nitoe wapi pesa? Sikuwa nakaa
So mko mna share, how much was it, 50-50 partnership?
50-50 the same. Nampatia rent, shika. Food hakuna, shika.
So haukuwa hopeful that one day bestie get job?
Okay, through our reactions,
Unaona tu yeye yuko. So hakuna siku ulistay kwake hiyo 4 years yenye si lazima unge contribute but bado uko hapo na mko sawa.
Okay, mimi kama niko nayo na naona maybe ana struggle kupata, nilikuwa nampatia. Ndo huyo hapa.
Without formal agreement.
Yeah. Most of the times kama sina alikuwa ananiprovidea.
So nataka kuunderstand, eh? Ulikuwa na contribute, ulikuwa na feel obligation na stay kwa best yangu, so lazima ni contribute, ama ni ile time tu hakuwa nayo?
Tuseme tu zote. Juu tuseme tu zote juu kama ako nayo na mi sina atanipatia.
Hatuwezi sema zote, hatuwezi sema zote.
Kama yeye hana na mi niko nayo nitampatia. Kama ni responsibility yetu si wote kutoa, tunatoa.
Kuna
Let me ask, eh?
Yeah.
Nataka ku get to the bottom of this ndio nijue hii friendship ka shida ilianzia wapi. Faith. Is there a time wakati enyewe, let's say for example hukuwa nayo kabisa? Una get?
Yeah.
Ama tuseme kuna time wewe ulikuwa nayo kabisa na yeye hana. You get like hana kabisa but she's at your place. Did you ever get to a point where you felt like, hey, mazee udem? To be honest.
Yeah.
Kuna time ulikuwa feel yenyewe hii burden ni heavy.
Okay. Remember the house is mine. Everything in the house is mine. So most of the times alikuwa chini kunishinda. So I was always there for her. Mi ndo nilikuwa na provide. Hii story ya 50-50 mbona sijui mbona ana make. Why? Because tukiwa shule mi ndo nilikuwa na take care of everything in the house. Most of the times mi ndo nilikuwa nafanya shopping. Mi ndo nilikuwa nafanya kila kitu. Yeye alikuwa chini, mi sijui. Like, nilikuwa namuelewa because she was my friend.
So wakati mli move in, muli like wewe hii kiti ni ya huyu, hii kiti ni ya huyu, TV ni ya huyu, remote ni ya huyu. Was it also like a 50-50 when you guys moved in together?
Yeah.
Because nataka kuunderstand ile point sasa wakati wewe ulibeba kila kitu. Kulikuwa na vitu zake apart from manguo?
Kulikuwa na the seats, the table, kabati.
Ukabeba zote. Hey. Miriam. Eh. Mom, sasa una stay wapi?
Kahawa.
You found a house.
Yeah.
So you started life afresh on your own.
I had to.
New clothes, kichungi.
Everything, like everything. Si aliniacha na nguo yenye nilikuwa nimevaa.
Miriam, umekama hapa to solve this situation.
Yeah.
Beshte yako ndio huyu. Look at her deep in the face. Ndio huyu. If there's anything, because if there's anything that you'd have wanted to tell her, here she is. Mwambie kwa nini, just tell her why. Mtu bestie nilifanya hivi juu ya hivi na hivi. BFF nilifanya hivi juu ya hivi na hivi. Sawa? Sitaki apologize for anything. Nataka tu mwambie why. Because hizo ni questions kwa akili zake time yote. Na tu mwambie why. Ndio huyo.
Face. Mi after kubeba vitu zako, sikuwa nataka kufunza any lesson ama anything, but I wanted ufeel vile nilikuwa na feel wakati nilikuwa na kuprovidea.
Kunibebea everything.
Yeah.
Hadi nguo. Na si zako.
Okay, sikuweza kufikiria cause niliacha pride ni bebe.
Okay.
Wewe mwenyewe huku unaniongelesha, huku unaniambia nini yenye ina happen. Ulikuwa una expect nifanye nini?
Ulikuwa unanipea attitudes because you're the one who is privileged.
Attitude za nini? Natoka job kama nimechelewa ama kama nimechoka nakuja na kuongelesha, maybe hutaki kuniongelesha ama tuko kwa simu. Ulikuwa una expect nifanye
Unajua ulikuwa unafaa kuleta food. Sometimes ukuje na food, unakuja straight unaenda bed. Pia ulikuwa una expect nikuongeleshe.
food? Kuna siku shiniambia kuna food kwa nyumba.
Okay, guys, before I go on a break. So, kuna time unge come home na unajua kuna food, uende straight kulala.
Nienda nikalala. Hakuna siku ashanipigia simu ananiambia kuna sikulangi.
Ulikuwa umekula nje already. Kuna time uliwahi kula nje bila kuwa na food?
Sijai kula nje.
Tazama Rembo TV kwenye Star Times channel 484 kwenye satellite ama 113 kwenye decoder.